Hello, my beautiful and handsome fans. How are you doing? Hope you are doing great. Welcome back to Nelly TV. Guys, if you have not subscribed to this channel, please subscribe now, like, comment na mambo yatakuwa sawa kabisa. And so, kuna hii mission ambayo Senior Dev amemkabidhi Elvis. And for me, it looks like a risky mission. Very risky. And maybe, if I may ask, Senior Dev, are you sure he is a real officer? Are you sure he is a legit officer? DCI Fredrick alikuambia mtu asiwahi kuja kuambia tu eti mimi ni ofisa na uingie box yake uanze kumwamini. Number 2, did you sanitize this man? Mtu akikuita mission, unamwambia yes, you want me to help you, then give me your phone, I sanitize so that nifanye kazi na mtu ambaye niko sure na yeye ni mtu mzuri mwenye naweza amini, because unaweza niita mission na labda umepanga mambo ingine kando na mission, you never know. Na hii mission ya msituni kwa Elvis hapana, kwa vijana bila mtu mwenye ako na experience. Mission ya msituni no, Senior Dev. Kwa Elvis I say a big no. Mission ya msituni inahitaji wewe mwenyewe because you are wise, you have experience. Mission ya msituni unajua wanasemaga once bitten twice shy, because msituni tunajuaga ni magaidi ama wachawi, na ni wachawi wamekutana nao. Na why is this officer saying hiyo area ni yake? Anasema hii area ni yangu. Is this an officer ama ni gaidi? Still asking, is this an officer ama ni gaidi? Msituni area yake how? How? Elvo unajaribu kumuuliza uko na gani? Anamwambia isikujalishe. Then anafika mahali anataka kuwa mkali, anamwambia kwani wewe hujui kazi yako? Very risky. Hata mimi naweza ogopa. Elvis, wewe umejikaza baba. Wewe umejikaza. Msituni jameni. Hata hakuna siku nitalaumu Elvis ati oh unalalamika, usijui uko funny, sijui. My friend, hata kama ni wewe msituni huwezi. Unatazama hivi unafikira ni marahisi. Si rahisi, huwezi. Msituni na watu wenye hujui, huwezi kabisa. And then ukiangalia hii mission ni kama huyu jamaa already anajua. Already anajua kila ambacho kinaendeleaga na anajifanya ajui kitu. Amefika pale penye hawa jamaa wako, penye bibi yake yako. Then najiuliza how comes wamengoja tu amefika ndio wanaanza kusema ati oh, nataka bwana yangu anipende, ako na bibi mwingine ni ofisa sijui nini. Yani how were they timing? Mbona wangoje tu amefika ndio waanze kuongea ama ndio waanze kusema hiyo maneno yao? Mbona tu? Because kama ni kitu yenye haujui, kama hata bado wako kule wangesikia wanaongea, but how comes wafike tu pale na wanaanza kuongea na wana start, Yani kuanza kuongea. And then the funny thing is, huyo ofisa anakimbia anaenda anashika bibi yake, anaona tu vizuri na macho zake Yule mwanamke akitoroka na huyo mwanaume akitoroka, anawaona vizuri, anawaona kwa macho zake. Lakini Elvis anamwambia, si nimeona hapa watu wawili. Mjamaa anajifanya hajaona. Mjamaa hajajifanya, mjamaa anajifanya hajawaona na amewaona, amewaona vizuri. Is this a setup? Hmm? Is this a setup? And for me, it's my first time kuona waganga wanatoroka. How? Tangu nianze kuwatch YouTube, sijawahi ona mganga ametoroka. Unless anatoroka pastor. Ati mganga aende ajifiche tena arudi. Sijawahi ona kwa waganga wa YouTube, mimi sijawahi ona mganga anatoroka. And then waganga wenyewe, kwani kuna waganga wenye wako na hizo vitu zao za chunguli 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 na hizo mavitambaa za nini? Kuna wenye wanakuaga nazo wakifanya kazi yao na wengine hawanaga. Because mimi nimezoea chunguli chunguli kila saa chunguli chunguli. Eh? Ama manyoa ama nyungu. Hawa wako hawana. Alafu eti mtu mwenye anaitwa Babu, Babu yeye anaongea tu kama amesimama tu hivi ameangalia hivi. How? Babu. Ah. Elvis, we are praying for you. Let not be a setup. Oh. Unajua kuna maadui wengi, hujui danda ameamua aje. Naona maamulia mazuri, hatujui maamuliwa aje, bado vita haijaisha. Hamtatuweza. Mganga anasema hamtatuweza, huyu mwanamke anasema hamtatuweza. Kwani kunaendaje? Is this a setup? Hey, we? Prayer so no. Elvis, I hope you are safe. Sijui ulitoka hapo aje. Let me hope kitu haijakufanyikia. Let me hope you are safe. And let me hope ukweli huyu jamaa alitaka usaidizi. Hayuko na mipango zingine mbaya. Let me just hope that. But Senior Dev, for you, mission za msituni usipe vijana. Mission za msituni zinakuhitaji wewe mwenyewe, wise man. Yep. So guys, bye bye. Please subscribe to the channel. Thank you for tuning in. Mbarikiwe sana.